Unaenda kwake.
Akatuma kuna voice note ziko hapa.
Ah, acha tusome, acha tusome.
Hapana, sio
Ah,
Hebu kwanza kaa huko.
Hapana.
Hapana, kwanza kaa huko.
Kuna voice note ziko hapa.
Hebu tusome.
Hebu tuone kuna voice ziko hapa.
Unacheka nini?
Hizo si zake.
Hebu kuna voice note ziko.
Unacheka nini wewe?
So tulia mrembo na tu nini?
Hebu tusome.
Sikiza tuone.
Hapana.
I hope uko poa. Nimekumiss. Uko wapi? Tunaweza patana.
Si mambo na
Patana.
Sikiza,
trust hapa.
Unajua. Okay, I told you.
Lakini wewe mbona wewe umetoa hizo voice notes wapi?
Nilikuwa nanyesha. So
Hizo voice
Ati?
Hadi unamwambia unanyesha.
notes Hazikukuwa.
Cool with that. But I hope next time tukimeet utakuwa unanyesha, sio? Yeah, nakuwa nimekumiss like every time I wake up.
Ongelesha by the way. Kwanza niambie mbona mlikuwa mnaongea na Alex?
Ah, siko naongea na yeye.
Yaani Dayo nakutrust wewe hadi unajua tuko na wedding.
Tunaaminiana, tunaaminiana. Kwanza huyu ni nani?
Hapana, hebu kwanza niachilie, hebu kwanza niachilie.
Ah, twende, twende, twende.
Hebu kwanza niachilie wewe.
Kwanza huyu ni nani? I knew Alex kitambo actually, even before wapatane na Doreen.
Wewe ulisema wewe ndiye mkubwa kwa Doreen, si ndio?
Yeah.
So you knew Alex kitambo.
Yeah, even before wapatane na Doreen. In the course of everything tukapata mtoto.
Ukapata mtoto nani?
Sina Alex, niko na mtoto Alex.
Wewe na Alex mko na mtoto?
Si ndio? Na usitake kujua Ah, Charles.
Ulisema chali yake anaitwa nani? Charles. Charles anajua that wewe uko na mtoto na Alex.
Anajua niko na mtoto but hajui ni wa nani.
Ajui ni wa Alex.
Hajui ni wa Alex. I'm not the one to be blamed. Mi sikuharibu anything. And tuko na mtoto na Alex and I want him ashughulikie mtoto.
Sasa Alex ushughulikia mtoto.
Yeah, we co-parents with him.
Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga sisi ndo tupo na sisi ndo tumekuwa tukifanya hii mambo. Thanks my people, I have been off. YouTube ilikuwa imenipea off for some few days. YouTube wakaniambia wewe na wewe umetupea content sana, pumzika. So tukapumzika pale YouTube, tumepumzika siku 7. Tulikuwa tumepumzika siku 7 according to the YouTube team, wakasema tutulie siku 7. So hizo siku 7 ndo hatujakuwa tukifanya kazi, but tume come back. Na guess what, tume come back with a different story, a story that yeah, I think mnakumbuka Diana. Diana, the only girl who destroyed the wedding of someone else called Dori and Alex. So Diana ametuambia leo kuna mambo mengi sana ya kushare na sisi na tunataka akuje mwenyewe atuelezee, na ndiye amefika, si ndio? Eh? Kacha, na akatoka na kuanga. Kana kuanga mali safi. So Diana mwenyewe amesema kuna mambo mengi sana. Mchukua tu akikuja. Unaweza muelezea akuja atuelezee haswa ni nini ametaka kushare na sisi, kwa sababu sisi hatutagangi ati mambo ikue aje namna gani atufiche udaku. Cheki venye katoka na kuja karembo yani. It's very beautiful, beautiful, beautiful toto. Diana, just come. Aje nikuje nikuchukue juu najua huko chini utasema utapanda aje huku.
Girl toto anaenda safari alafu unamleta kwa vichaka jamani.
Unajua kwenda safari na kukuleta hapa haina ubaya Diana.
Eh? Eh? I expected us to meet in a hotel or something.
I don't have money to take you in the hotel. Ama tuende wewe unilipie. Kama tutaenda unilipie mimi sitakataa.
Really, ungeniambia hivyo kitambo ningelipa by the way.
Si tuende tu tukate hii tuende
Sasa nishafika already. I'm tired. Eish.
Lakini uzuri nimekuleta mahali kuna kivuli. Sasa unaona?
Really?
Mwafa kumbe ilifaa tupeleke kwa hoteli. Sasa ndaanzanga kusema mapema.
Ai.
Usiseme hivyo na mshato. Hoteli si unajua tu.
Diana, tufanye hivi.
Jamani.
Before uniongelesha tuweze tafuta hoteli.
I know. Sasa nishafika already.
Unajua ni Ushafika.
I'm actually tired, yeah.
You actually tired.
Yeah.
Okay, Diana, mimi sina mambo mengi ningependa tuongee. I'm just here to when by then nilikuwa Western na wakati ulinipigia simu by then nilikuwa nimepewa off na watu wa YouTube. Like for 7 days singekuwa naweka kitu kwa channel yangu. Nilikuwa
Wait, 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 wait. Sasa content zote zangu hata pia zimekuwa za kuweka kwa mtandao jamani.
Sio hivyo ati na
Content zingine si za mtandao, okay? I wanted to explain something important.
So something important. Nataka ukieleza pia watu wajue that something important you have to share.
Unajua umeniharibia vitu mingi sana.
Diana, kuna kitu yenye mimi nimekuharibia.
Wazazi hata waniongeleshi sahi because of you.
Sasa sima kosa ni yake Mova.
Because of you. Sio yangu.
Ah, Diana, okay, Diana, kama wewe ulijua, si kwa ubaya.
Makosa sio yangu. Wewe ndio uliharibu kila kitu.
Kama ulijua Dori ana have kuoleka kwa Alex, mbona wewe uliingiana na Alex? The only question is there.
I told you last time you don't know the whole story.
Yeah, na ukaniambia during that time hauna kitu ya kushare na mimi. Ukaniambia I will find time I come we share. Maybe this is the good time we can share it for now. Yeah, maybe it's good time.
Sure.
Mwapo unapepetanga kaltota anaumwa na vitu hapa. Ana struggle sana. What is it nini biting you?
No, it's not what is biting me, ni mali tu umenileta.
Okay, Diana, Umesema wewe uko na hasira, umeharibiwa jina kwa kijiji, wedding ya wenyewe imeharibika, uji bado uji, mitungi zilikaukwa hivyo.
Pia wewe. You're the cause of everything.
I'm not the cause.
You are.
Sasa Diana, mimi kuleta kujua ukweli Mofa, niko na ubaya ama tuko na ubaya?
Hatuna ubaya.
Sahi Doreen as my cousin. Hata toka hiyo time hata hatujaiongea. But ameenda huko home, ameharibu maneno, ameongea vibaya. Now nobody is talking to me. And they think I am actually the one with the problem. And I'm not the one.
You are the one with the problem.
No, I'm not the one. I've told you you don't know the whole story.
Aya, sasa jaribu kutuelezea the whole story. Mofa, tuko sawa?
Tuko best.
Jaribu kutuelezea the whole story.
It started like this. I knew Alex kitambo, actually, even before wapatane na Doreen.
Wewe ulisema wewe ndiye mkubwa kwa Doreen, si ndio?
Yeah.
So you knew Alex kitambo.
Yeah, even before wapatane na Doreen. And we were kind of dating. And in the course of everything, tukapata mtoto.
Ukapata mtoto nani?
Sina Alex, niko na mtoto Alex.
Wewe na Alex mko na mtoto?
Si ndio? Na sasa kujua na miaka ngapi?
Ako hapa ama ashazaliwa?
Si ashazaliwa already na shule.
Mko na mtoto?
Yeah.
Mtoto ako shule?
Yeah.
Wewe na Alex mko na mtoto?
Yes, and we were planning actually. So wedding ikiendelea and everything, so we'll be co-parenting and all. Sasa wewe uliharibu tu everything. And no one knows about this actually.
So you are trying to mean that ni Doreen ndiye alikuwa anaingilia relationship yenu?
Well, I think so. Naweza iweka hivyo.
Aya, you think so? So okay, mimi niko na maswali hapa ningependa kuuliza.
Naweza iweka hivyo. Uliza, uliza.
Wakati Alex alikutana na Doreen, where were you?
Where was I? Nilikuwa nashughulika 1 2 1 2.
Charles anajua. Ulisema Charles yake anaitwa nani?
Ah, Charles.
Charles. Charles anajua that wewe uko na mtoto na Alex.
Anajua niko na mtoto but hajui ni wa nani.
Ajui ni wa Alex.
Hajui ni wa Alex.
So if I may ask you this question.
Oh, uliza.
Uko free Charles ajue that wewe mtoto uko na yeye ni wa Alex?
I'll be the one to tell him that. Not anybody else.
Unajua watu waliinsist sana nitafute Charles ya huyu. Si kwa ubaya. Na mimi naomba Mungu Charles penye huko kutana na hii video.
Siko ubaya.
Namba yangu iko pale juu, Nicole.
Nimekwambia kila kitu si ya kuweka kwa internet or everything. No.
So you are trying to mean wewe uko na mtoto na Alex.
So that, yes.
So kama uko na mtoto na Alex, who is to be blamed? Ni wewe ama Dori?
Sijui nani anafaa kukuwa blamed but
Na mbona hukusema mapema kama uko na mtoto na Alex? Mbona huko hata nani hajaijua mtoto uko na mtoto na Alex?
nani?
Nani Dori hajaijua?
Si anajua niko na mtoto. See, that is enough.
Lakini hajui ni wa Alex.
That is enough. Mtoto ni wa mama. Kwetu. Kwetu mtoto ni wa mama. Yeah.
Unajua mimi nashindwanga na Diana. Diana anachekeanga makosa. Umai notice hivyo Mofa? So Diana nani Dori hakuwahi jua mtoto mwenye uko naye ni wa Alex.
Hajui ni wa Alex.
Anajua ni wa nani?
Kwani lazima wajue baba mtoto?
Diana, mbona unapenda kuficha vitu? Mimi sitakuuliza kwa ubaya. Mbona unapenda kuficha vitu?
Ah, sipendi kuficha vitu. Ah.
So evidence iko wapi ya kuonyesha that mtoto uko na yeye ni wa Alex? Evidence ni gani?
Evidence. Sasa sitaweza fanya DNA, si evidence inaweza.
Tuachane na DNA. There's any person mwenye anajua that any person ama kitu yote ya kuonyesha that inajulikana kwa familia that Alex mtoto uko na yeye wako ni wa Alex.
I only my close friends.
Close friends?
Yeah.
There's another person mwenye yani tuseme tuachane na friends. Kuna mtu mwingine mwenye anathibitisha that unajua friend, mimi naweza ambia friend. Unajua mimi sana naweza ambia watu wewe ni demu yangu na watu wadhibitisha kuwa wewe ni demu yangu.
Oh well.
Naweza chase cloud na wewe mbaya sana. Mpaka nikijikuta Mofa unajua Diana ni wangu. Nikikuta unajua Diana ni wangu. Sasa hata tukisimama hivi na screenshot inakuwa kama picha, mimi na upload na post nasema mimi na Diana. Na kuna watu wataamini. So tuachane na watu wa kusema friends, close friends, tuachane na wao. Another person from your family ama familia yenu ama familia ya kina Dori ama ya kina Alex. Another person.
Anajua. Hey, my mom knows.
Mama anajua kila kitu.
Hey, my mom knows. Yeah.
Mama anajua mtoto ni wa Alex.
Mama anajua. Si nimesema mtoto ni wa mama.
Haya, mama haya, na mama yako na mama ya Dori ni ulisema relative inakujia kwa baba na mama.
So mbona mimi nisiambie mamangu, nisiambie mama.
Mama yako ndo
Mama yangu ndo okay tu, ameoleka kwa
nyinyi ni ma cousins.
eh,
So mama yako ndo ana relate na mzazi na baba ya Doreen na baba yako, si ndio?
ni baba yangu. Eh, eh.
Aya, na wanajua, walikuwa wanajua Doreen anaenda kufanya wedding.
Eh, si walikuwa wanajua everything.
Wakijua that Alex ni mtoto, ako na mtoto, wewe uko na mtoto wa Alex.
Yeah. Eh, mamangu alikuwa anajua. Yes. She knew.
Sasa wewe na mama yako, kumaanisha wewe na mama yako ni wasiri, si ndio?
Sio hivyo. Sio hivyo. See, we move on with life. Things happen, then what do you do? You move on with life, right?
Mova. Mimi am shocked cause kama mama ya huyu anajua.
Hata maybe tukifanya tusanitize mama yake,
So, si ati tulikuwa tuingililie. Si ati nilikuwa niingililie anything.
ukichoka ukisanitize mama yake,
Pia mama yake tukipatana tu sanitize yeye.
amecheat pia maybe mtu wa familia yake.
Mama yake pia anaweza kuwa amecheat mtu wa familia. Mama ya huyu. So, wewe unaweza sema aje? Sasa kulingana na hii hali venye iko juu, unasema Doreen amekuharibia jina, amekuwa nini haswa kimekuleta sana hapa?
Chenye kimenileta hapa ni kuwaambia the truth yenye hamko mnajua. Alafu maybe if we can call our parents, we talk about this thing. Ndo wajue what is happening. Sitaki chuki na watu, by the way. When I am not the problem. I'm not the problem.
So are you ready to call the parents wakuje uambie ukweli?
Yeah, why not? They'll know the truth and
Do you have any evidence maybe hata kwa simu yako kama mahali popote ya kuonyesha that wewe uko na mtoto wa Alex ama uko na mtoto? Do you have any?
evidence haziwezi kosa. Evidence ziko mingi sana.
Hebu nionyeshe any. Nionyeshe tu any. Hata kama ni picha, kama ni kitu yoyote mkiwa wewe na Alex ama ni nini, just any.
Yeah.
Just show me anything. Cause sisi hatupendangi udaku, tunatakanga watu wajue kila kitu, ni ukweli?
Okay.
Yes.
Well,
Na wewe halafu sasa mimi sasa nataka tupigie Charles.
tumpigie? Hapana, hatuwezi pigia Charles. Mimi ndo nitamwambia.
Utamwambia
Not anybody else. Yes. It's me to tell him.
It's you to tell Charles.
Yes.
Mr. Charles, your wife is here destroying other people's wedding.
No, I did not destroy anything.
Sasa wewe plan?
The wedding was to go on. The wedding was to go on. And as nilikwambia, I was in the planning and everything. So, si eti nilikuwa nistopishe anything.
Sasa wewe ulikuwa wewe ungefeel aje? Ndio mimi nakuuliza. Ni nini kinakuuma kama haunge stop anything? Nini kinakuuma hapa? Wewe upendi Alex ama iko aje?
Hapana, I want Alex akuwe involved na kulea mtoto.
Lakini wewe ungeacha tu wafanye wedding.
Si wafanye wedding to co-parent. Kwani kuna shida gani? We just co-parent. Yeah, and okay.
Nionyeshe mimi nione. Yaani wewe uko hapo, you support the wedding, you know that the one is going to wed is your husband or is your baby. Ni gani? Nionyeshe ni gani moja?
Ndio hii hapa.
Mova, nimeona picha si hapa. Eh. Mova nazionaona hapa, ni kusema tu ukweli. Nimeona Alex amebeba mtoto. Na imagine ni kademu. Kako miaka ngapi sasa?
Ah, for miaka achana nayo.
Wanasemanga dunia inawe ako shule saizi.
Ako shule. Eh, so Alex akilipa school fee, kama wangeendelea tu na Doreen, si angelipa tu school fee and vitu zingine hivi. Na maisha isonge.
So hauna haja na pingamizi na wedding.
Ah, see, I was in the planning. Nilikuwa namsaidia hadi kuchagua gown and everything. So si wedding tu ingeendelea.
Lakini we una feel aje? Alex, wewe ulipata tu mimba kina Alex ki mistake ama you,
It was not a mistake. Yeah.
Mlikuanga mna date?
Yeah, we were dating. We were dating. And I got the
Relationship yenu ilitake how long?
Ili take how long? Hiyo ni maneno siwezi taka.
Hapana, tuelezee tu kwa sababu wewe ni mkubwa kwa Dori, si ndio?
Hapana.
Na unasema sasa tuseme like wao walisema wamekaa kama miaka ngapi?
Yeah.
Sikumbuki. Kiwa walisema 5 years, 6, walidate sijui wakiwa shule, something like that. Wewe mlidate mkiwa wapi?
Don't worry about that. But yeah. Don't worry about
Diana sikuwa anatuchora, anatuchora.
Diana anaweza kuwa anatuchora. Diana, tunaweza pata mama yako.
Mama yangu. Well,
If you kama unasema mama ako na evidence na anaweza sema anajua ukweli, tunaweza pata mama yako.
mama yangu ako, so but sitaki kuwa involved in this, in all this.
Sisi tunataka tu kujua ukweli, cousin yako pia yeye yani akuwe free na Alex akuwe free. If they will marry each other ni sawa, if they will not pia ni sawa.
Sikuwa nataka wazazi wangu wako involved. Nilikuwa nataka kuelezea wazazi wa Doreen.
Ulikuwa unataka kuwaelezeaje?
Si niwaambie the truth, wache kukaa ni kama wanani blame for they are blaming me right now.
Okay. Do this.
Juu No.
Shika hii simu. Sasa waelezee pale.
Ni
Waambie sasa, ambia Doreen, waambie Alex na waambie wazazi wake. Mimi nimekupea dakika 2 hapo zako za kuwaelezea.
There's nothing to explain.
Waelezee. Mimi
There's nothing to explain.
Si umesema unataka kuwaelezea. Unajua mimi siwezi waelezea.
Not like this. I wanted one on one.
One on one. Sasa fanya hivi.
Yeah, I wanted one on one.
Sasa kitu tutafanya
But I'll tell them. But I'll tell them the truth.
So unataka tuwatafute?
Yeah, I'll tell them the truth. Waache kuhate. I'm not the one to be blamed. Mi sikuharibu anything. And tuko na mtoto na Alex and I want him ashughulikie mtoto.
Sasa Alex hushughulikia mtoto?
Yeah, we co-parents with him.
Okay, since before Alex huwa anashughulikia mtoto?
Yeah.
Bado anashughulikia nyinyi mkikulana.
Zi.
Sinakumbuka hiyo siku mlifahamu miti. Mpaka Diana akajitetea akasema unajua that day.
Nilikuwa nampelekea mtoto ndo amuone.
Hapana. Maybe ulikuwa unampelekea mtoto mwingine.
Nilikuwa nampelekea mtoto amuone.
Mtoto mwingine mwenye maybe ulikuwa unampelekea.
No. No, nilikuwa nampelekea mtoto.
Pana, ulikuwa unasema aje? You know that, you know what? Hiyo siku ulikuja nilikuwa nanyesha. So I think what siku ulikuwa unaongea vitu kama hizo.
Eh, kunyesha.
Achana na hiyo, achana na hiyo.
Ya Diana, mtu anakula kazi yako pia mnakulana. Yaani umetoka, lakini it's okay. Sina ubaya na hiyo. Do you have anything to say maybe sitaki kukufungia nje any word maybe kwa Doreen?
Kwa Doreen. Doreen, go ask Alex about hii story yote. Okay? Stop kwenda kuniharibia jina huko nyumbani kwa wazazi, sijui unaenda kuwaambia nini and they blame me. Ukuje tuongee, tusikizane. You'll know where the truth is.
Doreen anajua uko na mtoto?
Anajua niko na mtoto but hajui, yeah?
Amaimuona? Amaimuona?
Eh, hashamuona.
Haya, anything to Alex?
Yeah. Alex, let nothing stop you kushughulikia mtoto. Let's still continue co-parenting. Yeah.
So since before kitu happen, we na Alex mnaongea?
Well, mi sikuwa na issue na Alex, so why not talk to him? Why not talk to him? Na sikuwa na issue na yeye.
Unajua una affect nini yako cause Chelsea akijua hii kitu,
Nini? Anajua, si ako anajua niko na mtoto. So ni vile ajue.
akijua wewe bado mnakulana na Alex.
Ah.
Na wewe unasema vizuri mnaendanga inaitwanga double date. Si alisema hivyo? Kumaanisha so unajua za Alex ataanza kuchukiana na Charles. Charles ataanza kuchukiana na Alex. Hizo madouble okay. Isha break na isha break. My people, mimi sitaki kuingilia hii mambo, maybe waanze kusema Nikita alileta hii, Nikita amechangia hii. Mimi sikuwa na ubaya, si ndio? Ama mimi nina ubaya?
Wewe ndio ulianza hii maneno yote. Si unajua hivyo?
Lakini unaona nimekuset free saa hizi watu wamejua uko na mtoto Alex. Ah, kama singefanya hiyo. You have to appreciate me.
Hata kama some secrets we go with them to the grave. Okay? Yeah, si kwambia tu kila mtu vitu zote. Yeah.
Hey.
Unafikiria ni wanaume wangapi hapa wanalea watoto sio wao? Wengi. Na hawajui. Ama mtu anajua after 30 years.
Anaambiwa tu mtoto ni wako.
Huyu mtoto sio wako.
Tunajuaje unadanganyishia Alex? Ya, umekuja na point mzuri.
Eh.
Tunajuaje unadanganyishia Alex?
Ai, hapana, si mimi si tunaweza fanya DNA vile nimesema.
So uko na mtoto wa Alex.
Eh.
Ako na mtoto wa Alex. Mimi sitaingilia kwa sababu pia mimi niko tu hapa Mofa kule kuwaletea udaku. Na so are you ready to leta wazazi wa nani wa Doreen uwaambie?
Sure, no problem. No, sasa washajua like niliharibu wedding. I want them to know the truth.
We. So what I can do, mi nitakutafuta, nitafute wazazi na nitafute Doreen.
Haina shida.
That is the only case. Wazazi wako, mama yako, mi sitaki, nataka mama yako
Mamangu sikuwa nataka ingililia hapa.
lazima atakuwa. Wazazi wa Doreen, kama mama atapatikana ama baba atapatikana, wewe, Alex na Doreen. Those are how many people?
Five.
Five people. Si ni ukweli, Diana?
Okay.
So my people, mimi sina lingine. I think we have been a cool conversation, I and Diana.
Na akasema ukweli, nyinyi wenyewe mmesikia, sitaki kurudia kenye Diana amesema kwa sababu mambo ni yao. We good? So Diana, mimi sina ubaya. Diana amenipromise kunipeleka kwa hotel. Ama utanipeleka tena?
After umenileta kwa kichaka. Eh?
Diana, unaona hata mimi mwenyewe sikuwa na uwezo wa kuninia hapa, lakini mimi nimesema tu thank you. So mimi sina lingine, my people, we have been here sharing some view story kadogo mimi na Diana, na kama kutakuwa na mambo ingine kama wazazi watajitokeza kuja hapa, basi me will be bringing you one on one episode after episode tujue ukweli, na kama pia watu wamesema wataendelea kunywa uji ya Rurasho, basi Diana, home kwenu hapa.
Yeah, achana na huyo.
Sawa, mimi nimesema tupatane tu next time. Bye bye. Tuendange hivi tubaiwe lunch. Tupatane next time, my people. Amani aje mova? Lakini Diana, okay, but ungefanya hivyo. Acha nikuelezee tu ukweli.
Okay. Well, singefanya hivyo aje? Na unasikia mimi niliingililia, nilikuja even mbele ya Dori. Yeah, so singefanya hivyo aje? Let me stick here, maybe ni vile walipendana.
Maybe venye walipendana.
Walipendana na mimi nilikuwa nishakuwa.
Una wewe nini kilifanya mkosane na Alex? Juu kama mlikuwa mna date na hamukupata mtoto kimistake, nini kilifanya mkosane na Alex?
We had differences, some differences.
Differences how?
Yeah, so kila mtu alikuwa na goals different. So so we parted ways.
Goals difference, Hapo ndo lakini hamkuachana kwa ubaya.
Yeah, sai kwa ubaya.
Na si ungetake tu time uambie nani mapema Doreen that Doreen, this and this has been happening na iko hivi na hivi, hata kama utadate Alex iko hivi iko hivi iko hivi, ndo mkae chini msort mambo once.
Doreen. Okay, well, I came to know way later that they are dating. So nikaamua acha story tu ishie tu hapo. Eh.
Nini kilifanya hukumwambia mapema?
Just sikuwa around your time.
Nini kilifanya hukumwambia mapema maybe?
So nasikia sasa nilikuja kujua way later wana date. So that's why.
So hukutaka kumvunja roho.
Sikutaka, yeah, sikutaka hiyo maneno, sikutaka kuingililia. Yeah.
We, wacha ikuwe hivyo. Sasa kama wazazi pia mama yake anajua, wazazi wa hiyo side ingine ndo hawajui.
Hawajui, yeah.
Eh. Sawa, my people.
That's why I told you you don't know the whole story. Hii story ni mrefu.
Hii story ni mrefu. Lakini sasa wewe umeamua sasa kuitoa one on one.
Sana. Yes.
So kama tuseme Alekea akisema mrudiane maybe ndo Alekea amue mkae naye pamoja, utakubali?
Yes. Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu sana kusema sahi. That is very hard.
Wewe tuongee tu, yani in case Alekea aseme hapana, hii imekuwa hivi na hivi na maybe hii kitu imeharibika, so siwezi kaa bila mtu. Diana, let's come together na tulee watoto, tukae pamoja tuelewane na tulee watoto.
No.
Utakubali?
Unaona mali umenileta?
Mimi nimekuleta
Unaona mali umenileta? Alafu nigongwe na ng'ombe hapa. Nitasema mtu aliuliwa na nini sasa?
Hapana. Na ng'ombe na kondoo.
Niwache.
Utakubali?
Ah. Hiyo ni decision mzito sana. So siwezi sema sahi.
Ya wewe? Huwezi sema sahi.
Yeah.
But akiwa serious unaweza maybe unaweza jua venye itakuwa, si ndio?
Well, I don't know. I don't know.
Wewe ni player, si ndio?
Mimi si player. Mimi si player. Unafanya naonekana mtu mbaya.
Wewe uonekani kuwa mbaya kwa sababu how can you just utoke tu kwa Alex uingie kwa Charles? Alafu then cousin yako ameingia kwa Alex, na even hata huwezi mwambia this and this has been happening, tumekuwa na mtoto, tumekuwa hivi na hivi. You are just good. Then wewe ndo mnapatana bado mnakulana tena.
No, achana na hiyo maneno, achana na hiyo maneno. Sisi our role was to co-parent na kulea mtoto. Yeah.
Sawa, mi sina lingine. Tuko tumeroll out. My people, mi sina lingine, wacha tuone venye mambo itakuwa namna gani. Tumekuwa na Diana, tumeshare story kidogo basi. Tupate tu next time kama wazazi wake watakubali kupatikana na wazazi wa Diana na wazazi wa Alex. Tupatane next time. Bye.